Angalia barabara tumetengeneza, maji tumechimba kisima. Sasa hili swala la miti, kwa sababu maji yapo, tupande miti ili hii shule inavyokamilika na miti imeshakamilika. Kwa hiyo kakivuli kana kuwepo, watoto wanasoma. Na hapa sisi afisa elimu mkoa, bahati mbaya hapa hayupo, lakini tumemtuma kazi moja maalum. Yuko hapa Kyela, kuna kazi maalum anaifanya. Sasa afisa elimu yeye atapanga kabisa hapa nani mkuu wa shule mahiri kabisa tutakayemleta hapa. Tutafanya uchambuzi wetu kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kujiridhisha ni mwalimu yupi anafaa kuja kuwa mkuu wa shule hapa. Sasa anaweza akatoka Kyela au anaweza asitoke Kyela. Sasa kazi kwenu kuwa waadilifu na wachapakazi na wabunifu. Lakini jambo lingine ni swala ambalo la nyinyi wenyewe wananchi kujitolea kuja kushiriki hapa shughuli mbalimbali. Zingine sio lazima mlipwe, zingine mnalipwa ili kazi iweze kuendelea. Lakini la mwisho swala la kituo cha afya. Mheshimiwa Mbunge umezungumza na mmezungumza na mliomba wewe na Mheshimiwa diwani. Sisi tunashukuru mmeamua kuwajali kabisa wananchi wa hapa Busale. Na niwahakikishie hichi kituo kitajengwa kwa sababu ya umuhimu wa shule hii ya wasichana. Lakini naomba muandae eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kama lipo, heka ngapi zipo? Ziko heka 10. Kituo cha afya heka 10, sawa? Nadhani kituo cha afya kinaanza heka 8 na kuendelea, si ndivyo? Zikiongezeka tutashukuru zaidi. Kwa sababu kituo cha afya hiki kitasaidia wanafunzi wa hapa, lakini pia kata nzima ya Busale, lakini na kata nyingine jirani ya Itope, na kata nyingine ya Ibanda, nyingine Ikokwa, Nkokwa. Zote hizi manake watakuja kutibiwa hapa. Na hichi kituo kitakuwa kituo bora kabisa. Na tumeomba milioni 500 tuzilete hapa.
Shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule hii ya wasichana ya mkoa ambayo inajengwa hapa wilayani Kyela kwenye kata hii ya Busale yenye thamani ya shilingi bilioni 3. Na sisi kama viongozi wa wilaya tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutakwenda kusimamia na kuhakikisha kwamba shule hii inakwenda kukamilika kwa wakati, lakini pia kulingana na viwango ambavyo tumepewa maelekezo vizingatiwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hilo tunakuahidi kabisa ifikapo Januari sisi tuko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Lakini sambamba na hilo, wananchi hawa wa kata hii ya Busale wanamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya sasa ya umeme na maji inafika hapa, na maji haya ingawa saizi yanafika hapa shuleni, yana lengo pia ya kusambazwa kwa wananchi ili yaweze kusaidia wananchi wa kata hii ya Busale.
Tunajenga shule hii, lakini tunapoimaliza hii shule atakuja wanafunzi. Wanafunzi wakija, pamoja na kwamba umefanya juhudi za barabara, umefanya juhudi ya maji, umeme utakuwepo. Kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana, nalo ni jambo la afya. Kama tulivyo tumeteta na mkuu wangu hapa diwani, tukasema tukuletee ili ombi pamoja, tulisema siku ile tukuletee rasmi tukiwa hapa. Tunaomba kituo cha afya kijengwe hapa Busale ili wananchi wapate huduma, lakini na wanafunzi iwe ni rahisi kuwahudumia, maana tutakuwa na wanafunzi wengi wa kike ambao afya zao ni prone sana. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Tunakuomba sana mkuu, utuombe kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, utupigie hodi, uende ukapige magoti na wewe. Mimi napiga sana magoti, lakini naomba na wewe kwa niaba sasa, maana mimi nimeomba sana kwenye vituo vya afya, naweza kama amenichoka, lakini ukienda wewe, tunajua hata leo hata sauti hiyo unaweza kawa nayo. Mkuu wa mkoa, Kyela ni yako, Mbeya ni yako, tunakuamini sana. Na wananchi wote wakisikia Comrade Homera wanajua ni sauti ya Kyela.
Watia moyo nao wafanye kazi, lakini nafasi hiyo wameiacha. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kupata mafundi wengine watatu ili majengo hayo matatu yaanze. Kwa hiyo naahidi na wananchi kwa ujumla tushirikiane pamoja, kwa sababu kama wilaya, kama mkurugenzi hatuwezi kumaliza pamoja. Ni lazima tushirikiane. Kuna maeneo ambayo yanahitaji kujitolea nguvu kazi, naomba tushirikiane ili majengo mengine yaweze kumalizika eneo la mwisho leo.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujalia. Hii ilikuwa ni ndoto, ilikuwa sio mipango rahisi, japo tulikuwa tunasikia kwamba ipo. Hata hivi naongea, nadhani mnasikia sauti yangu inavyotoka, ni furaha.
Sio kwamba natetemeka, kwa sababu kuona mipango hii mikubwa, sisi ni kila nani Kyela hii na Busare vitongoji, hilo tunashukuru, na safu yote yote kutoka mkuu wa mkoa mpaka mkuu wa wilaya, kamati zote zinazohusika, mwenyekiti wa maendeleo ya kata Mheshimiwa Adam Kabeta, tunawashukuru sana, kwa maana pasipokuwa hawa sisi tungekuwa hatuelewi chochote. Wanatupigania usiku na mchana. Mkuu wa mkoa yawezekana ungekuwa na ziara sehemu nyingine, lakini ukaona bora ufike uangalie ni kazi inaendeleaje.
Shukuru sana kwa ujio wenu, hata kwa kutuletea hela za maendeleo haya, hata za fursa hizi mlizotuletea. Tunashukuru sana na tunaomba tena muwe na sisi wote wote pamoja.